Asante, nashukuru sana.
Namna ambavyo ulichukua Mlandege na ulivyoikuta na mpaka sasa ulichokifanya, mafanikio yake kwa ujumla wewe unayazungumziaje kama kiongozi wa timu hii?
Mimi kusema kweli sikuichukua Mlandege, isipokuwa nimezaliwa Mlandege, nimekuwa katika mtaa wa Mlandege kwa vile ni muasisi. Sikwenda kuikamata. Isipokuwa Mlandege walinikamata mie ndo nikaenda nikakuwa nayo.
Kwa namna ambavyo imefanikiwa hivi sasa, moyo wako labda pengine hamu yako ni kuipeleka wapi hasa Mlandege?
Mlandege yuko katika ligi kuu. Na ligi kuu ikifika pahala ukichukua nafasi ya kwanza basi vile unawakilisha nchi, ndio hamu yenyewe, na tumeshawahi, na ni timu kongwe, sio timu ambayo labda ni ngeni, timu ambayo tayari kwa Zanzibar ishachukua ubingwa wa Zanzibar mara 7. Kwa vile ni timu ambayo ya zamani sana toka 1965 mpaka leo, kwa vile ni timu ya zamani, timu kongwe.
Hili ni jambo la kihistoria kwako kama mdau, lakini pia vijana wa Kizanzibari. Hili kuchukua ubingwa baada ya miaka kama 13 ina maana gani?
Matayarisho mazuri, hamasa nyingi, na wana Mlandege wameonyesha umoja wa pamoja, ndio imeweza imetufikisha kwamba sisi hapa tumechukua ubingwa na tunao uwezo kuchukua tena hata ubingwa wa Zanzibar.
Mashabiki walijitokeza wengi sana uwanjani, labda pengine kwa sababu ya imani iliyowapa, lakini pamoja na tiketi ambazo zimenunuliwa, hii inaweza ikawa sababu ya nyinyi kupata nguvu zaidi ya kuweza kupambana kwa nguvu zote.
Hii ni furaha yangu tu, ilikuwa nusu fainali na fainali kuwasaidia vijana, lakini ni kawaida timu ambayo yenye wapenzi wengi Zanzibar ni Mlandege tu, kwa vile hata ukiwapa tiketi usiwape tiketi wao watafurika tu.
Nguvu yao, labda pengine mashindano haya yanawapa hamasa gani mashabiki na wapenzi wa soka kwa jumla wa Zanzibar?
Ni mapenzi mazuri, na kwa upande wa Zanzibari, kwa sababu hili kombe ni kombe la sherehe za Mapinduzi na ni kombe la sherehe ni za Wazanzibari, na tulikuwa tuna imani na furaha sana, na kama vile kumhakikishia rais wetu wa Zanzibar Dr. Mwinyi kwamba tutakufurahisha, na imefika wakati kweli leo tumemfurahisha, ameondoka akiwa na furaha kiongozi wetu mkuu pamoja na jukwaa zima la Baraza la Wawakilishi.
Shukrani sana.
Na nyie nakushukuruni sana.